Pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai. Bado tunaendelea na utaratibu wa kuchambua roho kwa roho. Amina, amina. Napozungumzia pumzi ya uhai, kuna roho naizungumzia. Kikawaida Mungu alivyomuumba mwanadamu, aliweka pumzi ndani ya mwanadamu ambayo ndiyo roho au ndiyo roho ya mwanadamu. Ndio maana roho ya mwanadamu huwezi kuishika ukasema niishike kwa mikono ya huwezi, kwa sababu yenyewe ni roho. Kwa hiyo tunapozungumzia pumzi tunazungumzia roho ambayo imo ndani ya mwanadamu kupitia ile pumzi aliyowekewa. Na tutaangalia, tutaona kuna wengine wana pumzi ya Baba wa mbinguni, lakini kuna wengine wana pumzi ya yule kibogoyo au bwana mapengo au bwana mfitinishaji au. Kwa hiyo tunapozungumzia pumzi tutaangalia katika kitabu chetu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya pili. Tuangalie Mwanzo sura ya pili, niangalie mstari wa 7. Mwanzo sura ya pili na mstari wake wa 7. Imeandikwa, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Kama Biblia ya kwako, pigia mstari hilo neno pumzi ya uhai. Manake kuna pumzi ukipuliziwa inaingiza uhai, kuna pumzi ukipuliziwa inaingiza kansa, kuna pumzi ukipuliziwa inaingiza TB, kuna pumzi ukipuliziwa inaingiza kisukari, kuna pumzi ukipuliziwa inaingiza mauti fulani. Sasa Mungu akamfanya mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia kwenye pua yule mtu, yule mtu akapata pumzi ya uhai. Sema pumzi ya uhai. Umeona? Ni amemfanya kutoka katika mavumbi, amembumba. Huyu tunasema kubumba, ametengeneza kwa udongo, amechukua matope yale, udongo ule mfinyanzi, ameubumba bumba pale, alivyotengeneza likawa ni limdoli. Limdoli lakini haliwezi kusema, limdoli lakini haliwezi kushika, limdoli lakini haliwezi kutembea, ni limdoli lakini halina uwezo wa kusense kitu. Sasa akaona bila kuwekewa uhai litabaki kuwa mdoli. Akapuliza kwenye pua za yule mdoli, pumzi yake Mungu akapuliza, ile pumzi ilipoingia ndio ikaitwa pumzi ya uhai. Maana yake nini? Hapa tunajifunza kwamba kumbe inaweza ikawa mdoli ukapuliziwa pumzi, uhai ukaingia ndani ya mdoli. Inaweza ikawa sanamu ikapuliziwa pumzi, uhai ukaingia ndani ya ile sanamu. Ndio maana utaona hata vitabu vingi vya imani vinazuia sana mambo ya midoli. Midoli inaweza ikatumiwa na wachawi. Mchawi akaja akaingia ndani ya lile limdoli au ndani ya lile lisanamu, kupitia sikio la ule mdoli akasikia mambo yote yanayozungumzwa ndani ya hiyo nyumba. Kupitia macho ya yule mdoli, ile sanamu, akaona vyote vinavyoendelea ndani ya hiyo nyumba. Kupitia kinywa cha ule mdoli anaweza akasema, kupitia mikono anaweza akashika, kupitia miguu anaweza akatembea. Kwa hiyo mdoli sio kitu kizuri kukaa nacho. Sisemi ukaichome moto midoli yako, ila iombee. Amina, amina. Kuiombea ni muhimu sana. Mdoli unaweza ukawa antena, mdoli unaweza ukawa ashera, kwamba ndio kituo cha shetani au kituo cha wachawi. Wanapoingia nyumbani kwako wanakaa kukusikilizia wapi? Hebu angalia hapo, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Uhai umetoka wapi? Kwenye ile pumzi ya uhai. Angalia Mwanzo sura ya 6, utaona anazungumzia sana pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai. Mwanzo sura ya 6 na mstari wake wa 17 imeandikwa, na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, Niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai. Anaharibu vitu vingapi? Kwanza anaharibu chenye mwili, pili anaharibu na chenye uhai. Kuna vingine vina uhai lakini havina mwili, ila vina uhai. Jini, pepo, shetani, wa sura yoyote, wa umbo lolote, hana mwili ila ana uhai. Sasa Mungu alipopeleka gharika anasema nitaharibu chenye mwili na chenye pumzi ya uhai. Kumbe muda mwingine unaweza kuwa unapambana unasema nashambulia wote wenye mwili, yeye hana mwili, unamkosa, unakuwa umemiss target. Sasa hapa target ya Mungu alikuwa anapiga vyenye mwili anaviharibu na vyenye pumzi ya uhai anaviharibu. Sema vyenye pumzi ya uhai akaviharibu. Umeona? Anasema chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Kila kilichopo duniani kitakufa. Kumbe duniani tunaishi vitu vya aina mbili. Tunaishi wenye mwili na uhai umo ndani, na wanaishi wasio na mwili ila wana uhai. Hawana mwili ila wana uhai. Unaona, kwa mfano mwingine anateswa na bibi yake, lakini ukimuuliza anakuambia bibi yake hajawahi kumuona, alikufa miaka mingi kabla yeye hajazaliwa. Lakini bibi yupo bado anamtesa, bado ana uhai. Uliokufa ni mwili, ila chenye uhai hakijafa. Sasa unatakiwa uue chochote chenye uhai. Amen, amen. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Ukinielewa hapa, hata kama una ndugu yako yupo Sengerema anaumwa, amelazwa ICU, yuko hoi, wewe unasema tu natuma uhai wa Kristo, natuma pumzi ya uhai. Ukituma pumzi ya uhai ikimuingia, maana yake ile pumzi inayosababisha magonjwa inatoka, inayosababisha mauti inatoka. Utaona hata hapa leo baadaye. Ndio maana unaona ni kwa nini nikiwa namwombea mtu nikimwona anajidai mbishi nampuliza. Puliza pumzi ya Mungu yenye uhai. Lile joka lilokuwa mule ni pepo, ni upepo. Biblia inasema na kwa habari za malaika zake huwafanya upepo. Pulizia mtu mmoja masikioni anashtuka kama anazinduka. Maana yake nini? Umeingiza uhai mwingine. Ule mwingine inabidi utoke. Mwingine hapa tukiwa tunaomba, wewe mtendakazi ujihadhari naye. Kipindi unaomba unasema naondoa pumzi ya uhai ya bibi. Kumbuka anaishi kwa uhai wa bibi yake. Maana yake ukiomba utaona anaishiwa pumzi. Niliwahi kufundisha miaka fulani nyuma tukiwa ng'ambo. Tunaona mtu mmoja anapiga kelele anafanya hivi mikono. Ghafla mnamwai akaanguka chini, pu, uhai umemtoka. Nini? Alikuwa na uhai wa mtu mwingine ndani. Kipindi unaofukuza uhai ule, amuru uhai mwingine uingie wa Yesu. Ukitaka kumpuliza akashtuka. Unaambia bibi, anakuambia tayari. Alikuwa ni ndio tayari vile. Angeshabadilishwa jina. Msindikize atangulie ili wao mbele, yeye mbele, wao nyuma. Nakumbuka yale maneno anaambia eti mbele, mbele yetu nyuma yako. Mbele yetu nyuma yako. Unajua anaenda wapi huyo? Maana yake eti anapoenda na wewe utaenda. Yesu ndo katangulia. Maana yake wewe unamfuata nyuma yake. Haiwezekani. Mimi Kristo mbele yangu, mimi nyuma yake.
Amen.
Sio wao wengine. Huwezi kuniambia mbele yangu nyuma yake ni Kristo. Sio wengine. Yeye aende na njia yake, anajua aendako. Yaani aende. Amin, amin.
Amen.
Amin, amin.
Amen.
Na mtu mmoja aliwahi kuniuliza, hivi baba askofu, wewe ukiitwa ukaombe makaburini unaweza ukaombea mtu aliyekufa? Sababu nasikia, nikamuuliza kwa nini unaniuliza hivyo? Akaniambia nasikia walokole hamuombagi makaburini. Nikamwambia mimi sio kama wale, mimi naombaga. Akasema najua Biblia inasema Mungu wenu sio Mungu wa wafu. Nikamwambia ni kweli sio Mungu wa wafu, ila mimi naombaga. Akaniambia lakini imekataliwa ibada ya wafu. Nikamwambia ni kweli ibada ya wafu hairuhusiwi, ila mimi naombaga. Akaniambia sasa unaomba nini? Nikamwambia nitaomba ikitegemeana na huyo mtu. Akaniambia mimi nina ndugu yangu kwetu huwa tunakufa kwa kansa. Sasa kama nina ndugu yangu amekufa nitaombaje pale makaburini? Nikamwambia mimi nitaomba maneno haya. Nitamwambia wewe shangazi, ni kweli umetangulia mbele za haki, Lakini kama ambavyo umekufa mwili wako na roho yako ifie huko huko, na kansa inayoua ukoo huu, inayoua familia hii ife kama tunavyoizika leo, na kansa izikwe, asionekane mwenye kansa katika kizazi hiki, katika jina la Yesu. Akashtuka akaniambia, I say, kumbe unaweza ukaizika kansa. Nikamwambia unaweza. Sio wewe ndugu yako anakufa kwa kansa, unasema tu jamani, unajua uko huu unateseka kwa kansa. Mzike nayo. Mwambie kama ambavyo kansa hii wewe umekufa na kansa, umekufa na TB, umekufa sijui na nini nini, na chenyewe tunakizika. Ukitamka maneno hayo, kama kuna mtu ana kansa huko kwenye familia na yupo hapo hapo, utaona vinakurupuka ndani yake. Na kurupuka nini? Kansa ndio inakufa. Unasikia yeye fulani naye amezidiwa ghafla. Baada ya muda akaenda kupimwa, kwishi nei. Kansa ipo, imezikwa na shangazi. Biblia inatuambia tunaangamia kwa kukosa maarifa. Lazima ujue huyu kafa na nini na hichi kitu kinatesaje familia. Kama kaweza kufa yeye, kwa nini kansa yake ibaki? Afe na kansa yake. Sema afe na kansa yake.
Afe na kansa yake.
Akifa na kansa yake, maana yake umeng'oa mzizi wote kwenye hiyo familia, hautakuwepo. Amin, amin. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya pumzi ya uhai, lazima ujue upo uhai ambao unaingizwa wa mtu. Kwa hiyo kama anaishi na uhai wa shangazi yake au bibi ndo anaishi ndani au babu ndo anaishi ndani, maana yake ukitaka kuomba sasa hivi pumzi ya yule bibi itoke, huyo mtu utamwona anazidiwa. Utaona hapa leo watu watakapoanza kujipepea, watakapoanza kuhangaika. Ukimuuliza nini, ujue umekanyaga lile bomba la oksijeni la kupumulia, au miguu yako umekanyaga wewe kwenye pua, hawezi kupumua tena. Na utaona utakayekaa naye hapo, ukiona mtu anaanza kuhangaika, ghafla alikuwa ametulia vizuri, unaanza kumuona kwa kadri inavyozidi kuhubiri, unaona anaasama mdomo. Maana yake anaona kupumulia pua tu haitoshi, anaongezea na mdomo. Unamwona ghafla anazidiwa, unaona anaanza kupanda kifua kama bata aliyekosa maji. Ujue ehe, mguu umezidi kusogelea pale kwenye pa kupumulia. Ndio hii niliwahi kumwombea mtu mmoja kule Arusha, pepo akaniambia hujanishinda, ila ulichoniwahi umenishika pakufia. Nikamwambia unasemaje? Ananiambia hujanishinda, ila umenishika pabaya pakufia. Usingenishika pakufia tungeshindana. Kwa hiyo amekubali kwa sababu nimemshika pabaya. Tunashika pakufia. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 22. Mwanzo sura ya 7 na mstari wake wa 22. Imeandikwa, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai. Pigia mstari, pumzi ya roho ya uhai. Hapa anasema kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Maana kina pumzi, lakini pumzi yenyewe inaitwa roho ya uhai. Kule tuliona tu ni pumzi ya uhai. Hapa anazungumzia pumzi yenye roho ya uhai. Sema pumzi yenye roho ya uhai. Umeona? Anasema kikafa kila kilichokuwako katika nchi kavu. Naona kwenye nchi kavu kuna vitu vina pumzi ya roho ya uhai. Kwa hiyo naona kumbe pumzi ya uhai ni roho. Na natakiwa uiue na ile roho ili mateso yakome. Sema leo ninaiua kila roho ya uhai inayotokea kuzimu, inayonitesa mimi pamoja na nyumba yangu, pamoja na familia yangu, katika jina la Yesu. Ule uhai wa bibi, ule uhai wa babu ulio ndani yetu leo tunauangamiza katika jina la Yesu. Unaona? Hata pia kuna aina ya uchawi ya kupulizia pumzi. Sheikh Umar aliwahi kufundisha somo moja linaitwa uchawi shirikishi. Ule uchawi shirikishi ni mtu anakuja anapuliziwa roho ya uchawi. Unaamshwa usiku ukiwa umelala, unaamshwa kichawi. Ukishaamka unakaa, Alafu yule mchawi anapuliza kitu ndani yako, inaingia ndani yako jini la uchawi ama roho ya uchawi. Ikiingia ndani yako, alafu unakuwa kama unaamka, lakini linaloamka ni ile jini, lakini linautumia ule mwili. Likiutumia ule mwili, kwanza baadaye unakula kiapo, wanakuapisha, wanasema wanakwambia maneno ya ukiri unayafuatisha kwamba sema mimi fulani, mimi fulani ndio nabeba kuwa uwenyekiti au ukuu wa uchawi, ukuu wa uchawi katika mtaa huu, katika mtaa huu. Unaongozwa maneno na unasema kila silaha itakayo mtu yote atakayemshambulia mchawi yeyote, mtu akimpiga yeye silaha hiyo inipate mimi. Kumbe wanakufanya kuwa wewe ndio kinga yao. Alafu sasa unaenda kuanga nao. Wewe kipindi hicho unakuwa kama unaota. Unaota umechukuliwa, unapelekwa mahali fulani, kuna watu walikuwa wanakuongelesha nao unasema nao, unaenda eneo fulani, unafanya shughuli hii, unafanya jambo hili, kumbe wote ndio umechukuliwa. Alafu akimaliza wanakurudisha mpaka chumbani kwako, wanakukalisha, alafu wanakuongoza kiapo cha kutengua kile kiapo cha kwanza. Ukishatengua wanakupulizia ile pumzi ya uhai inatoka ya uchawi. Ikitoka inamrudia yeye. Lakini huwa haitoki yote, ni kama moshi wa sigara. Kama nini? Anayevuta sigara iwe anatolea moshi puani, anatolea mdomoni, huwa hautoki wote. Kuna sehemu ya moshi inabakia ndani, iwe ni sigara iwe ni bangi. Sasa kwa kadri utakavyokuwa unatumiwa, ukionekana ni mzuri kwenye haya mambo ya uchawi, uko vizuri, watakuchukua kila siku. Na kwa kadri kila siku wanavyokuchukua, pumzi inabaki kidogo, inabaki kidogo, inabaki kidogo. Mwisho wa siku inakuwa nini? Wanasema haba na haba, kibaba kipi sasa? Sio kimama. Yaani kibaba kinajazwa uchawi. Naona sasa maana yake kile kidogo kidogo kidogo, mwisho wa yote tayari yule mtu anakuwa tayari mchawi. Ndio maana kuna watu wengine wamekuwa wachawi hawajijui. Ukimuuliza wewe umeanza uchawi lini, hajui. Ndio mtu namna hiyo alipuliziwa uchawi. Alikuwa anapuliziwa. Anaingiziwa ile pumzi ya uchawi. Anaingiziwa pumzi ya uchawi. Anaingiziwa tena na tena. Mwisho wa siku ile roho inakamilika. Anakuwa anajijua kabisa, ikifika muda fulani anaamka anaenda. Ikifika muda fulani anaamka anaenda. Analoga kabisa. Yaani kabisa anakuwa mchawi completely. Lakini kwa njia ya kuingiziwa pumzi nyingine. Amina, amina. Ile pumzi anayoingiziwa ndio anakuwa mchawi. Ndio maana pia yapo pia magonjwa ya kupandikiziwa kwa njia hiyo. Tuseme kama TB ni magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya pumzi ya hewa. Manake roho ya TB inakaa kwenye pumzi. Virus wa TB wanakaa kwenye pumzi. Anapoingia, anapokupumulia ndio ugonjwa unaingia. Lakini sasa na shetani ametengeneza magonjwa mbalimbali ya namna hiyo. Alipuliziwa pumzi ya bibi yake akawa na ugonjwa fulani. Pumzi ya nani akawa na shida fulani. Ile pumzi ilibeba uhai. Angalia kitabu cha Yoshua sura ya 11 na mstari wake wa 11. Yoshua 11:11. Imeandikwa, nao wakawapiga wote pia waliokuwamo ndani ya Hazori kwa makali ya upanga, wakawaangamiza kabisa, hakusazwa hata mmoja aliyevuta pumzi. Kisha akauteketeza Hazori kwa moto. Maana yake hakusazwa hata mmoja yule anayevuta pumzi. Yeyote anayevuta pumzi aliangamia, alipigwa, alikufa. Lakini ukiangalia mstari wake Yoshua hiyo 11 mstari wake wa 14 imeandikwa, tena nyara zote za miji hiyo na wanyama wabichi wana wa Israeli walitwaa kuwa nyara zao wenyewe, lakini kila mtu wakampiga kwa makali ya upanga, hata walipokuwa wamewaangamiza wote, wala hawakumsaza mmoja mwenye kuvuta pumzi. Unaona, hakusazwa hata mmoja mwenye kuvuta pumzi. Ukiangalia katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na mstari wake wa 17.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na mstari wake wa 17. Imeandikwa, ikawa baada ya hayo mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua, ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Maana yake ule ugonjwa uliondoa pumzi ya uhai, maana yake akafa. Sema ugonjwa wake ukazidi akawa hana pumzi tena. Maana yake pumzi ya uhai ikamtoka, ndo akafa sasa. Kumbe pumzi ikitoka ndo tunasema amekufa. Angalia Ayubu sura ya 4. Ayubu sura ya 4, nisome mstari wa 9. Ayubu 4 mstari wa 9. Kwa pumzi za Mungu huangamia, na kwa kuvuma kwa hasira zake humalizika. Kumbe pumzi ya Mungu inaweza ikamfanya mtu aangamie. Anasema kwa pumzi ya Mungu huangamia. Kwa hiyo pumzi inaweza ikamfanya mtu aangamie. Ayubu sura ya 9 na mstari wake wa 18. Ayubu 9:18. Imeandikwa, haniachi nipate kuvuta pumzi. Yaani wamemwandama Ayubu, analalamika, haniachi nipate kuvuta pumzi. Watu wanamsonga, wanamhangaisha huku na huku asivute pumzi. Haniachi nipate kuvuta pumzi, lakini hunijaza uchungu. Hii uchungu imezungumziwa kama roho ya uchungu. Yaani kwanza anamwandama, alafu anajawa na roho ya uchungu. Kuna mtu anasumbuliwa na mambo mbalimbali, alafu ndani yake anajawa na pepo la uchungu, roho ya uchungu. Amen, amen. Majeshi, majeshi.
Majeshi yako hapa majeshi.
Yako wapi majeshi? Mwambie mwenzio leo pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu itaingia ndani yako. Itaingia ndani yako. Na ile pumzi nyingine ianze kujikusanya, ianze kutoka sasa hivi. Ianze kutoka ndani yako. Ayubu sura ya 12 na mstari wake wa 10. Imeandikwa, ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake. Nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake, na pumzi zao wanadamu wote. Pumzi zao wanadamu wote. Kwanza nafsi ya kila kilicho na uhai ipo mikononi mwa Bwana, na pumzi za wanadamu wote ziko mikononi mwa Bwana. Amina, amina. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi? Hebu angalia kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali sura ya 20. Mithali 20 mstari wa 27. Mithali 20 sura ya 27. Anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Maana yake unavyopumua ndio inasababisha ndani yako pawe na taa, ndani yako pawake. Kwa hiyo kupitia hiyo pumzi ndio Mungu anaona yote yaliyomo ndani yako, anajua yote yaliyomo ndani yako kupitia hiyo pumzi. Amina, amina. Angalia kwenye Zaburi 135. Zaburi 135. Zaburi 135 mstari wa 17.
Zaburi 135 mstari wa 17. Zina masikio lakini hazisikii. Zina masikio lakini hazifanyeje? Kumbe unaweza ukawa na masikio lakini usisikie. Muulize mwenzio, unasikia wewe? Anasema wala hamna pumzi vinywani mwake. Yaani masikio wanayo lakini ishu hawana pumzi. Maana yake hawana uhai kwenye vinywa vyao. Maana kumbe unaweza kuwa na masikio lakini ishu pumzi ipo ama ipo ya nani? Zaburi 146 na mstari wake wa 4. Zaburi 146 na mstari wake wa 4. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Kumbe pumzi inaweza ikatoka ikarudi kwenye udongo. Anasema siku hiyo mawazo yake yapotea. Tunasema amekufa, pumzi imetoka akaurudia udongo. Angalia Zaburi 104. Zaburi 104 mstari wa 29. Zaburi 104 mstari wa 29. Imeandikwa, wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Yaani huyu anauondoa uhai wake mwenyewe, anautoa uhai wake mwenyewe. Zaburi 33 mstari wa 6. Zaburi 33 mstari wa 6. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Yaani jeshi lote, iwe ni la malaika, iwe ni la wanadamu, limefanyika kwa pumzi yake. Yaani ameiachilia pumzi, jeshi likatokea. Mwambie mwenzio, mimi nina pumzi ya Bwana.
Mimi nina pumzi ya Bwana.
Mwambie tena, mimi nina pumzi ya Bwana. Na leo nimekuja kuchaji kwa Bwana. Angalia Ayubu. Kitabu cha Ayubu kimechambua vizuri kidogo zaidi kwa habari ya pumzi ya uhai. Ayubu 33, Ayubu sura ya 33 na mstari wa 4. Ayubu 33 mstari wa 4 imeandikwa, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Sema, roho ya Mungu imeniumba
Roho ya Mungu imeniumba.
na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Yaani nimeumbwa na roho ya Mungu, ila pumzi niliona, uhai nilionao nimeupata kwenye pumzi ya Mungu. Muulize mwenzio, uhai ulionao umeupata kwenye pumzi ya nani? Anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Wewe uhai ulionao umeupata wapi? Hapa anazungumzia pumzi yake Mungu ndiyo imempa uhai. Sema pumzi ya Mungu imenipa uhai. Sema tena, pumzi ya Mungu imenipa uhai. Anasema roho ya Mungu ndiyo imeniumba, pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Kumbe pumzi inatoa uhai. Ile pumzi aliyokupulizia imetoa nini? Uhai wa nani? Ndio maana nikakwambia tukianza kusema kila pumzi isiyotokana na Bwana itoke, watu watapata shida hapa. Unapoenda hospitali ukasema umepelekwa intensive care unit, ICU, unawekewa oxygen, maana yake unawekewa uhai. Uhai ule unatokana na ile oxygen iliyo kwenye mtungi. Ila sijajua ni uhai wa nani.
Hello. Muulize mwenzio, uliwekewa uhai wa nani? Unaona kama ndugu zetu wa Sabato. Wa Sabato hawaruhusu kabisa kubadilishiwa damu au kuwekewa damu ya mtu mwingine. Kwa sababu anakuambia damu ni uhai. Huo uhai unaowekewa ni wa nani? Msabato umwekei damu. Sijui kaenda hospitali, sijui umesema, sijui umempima amepungukiwa damu. Yuko tayari ale vitu vitakavyomuongezea damu. Sio anue damu sijui umwekee. Uhai wa nani unamwekea? Muulize mwenzio, ulivyowekewa damu uliwekewa uhai wa nani? Hicho kitu lazima ujiulize. Uhai unaowekewa ni wa nani? Pumzi ni uhai. Ule uhai unaoongezewa wewe ni wa nani? Damu ni uhai. Ile damu unayoongezewa ni uhai wa nani? Upo? Anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Lakini angalia kwenye Zaburi 32, Ayubu 32, Ayubu hiyo hiyo 32 mstari wake wa 8. Ayubu 32 mstari wake wa 8. Imeandikwa maneno haya: lakini imo roho ndani ya mwanadamu, imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Hapa tunaona pumzi inakupa akili. Mara ya kwanza tumeona pumzi inakupa uhai. Hapa tunaona kumbe pumzi inakupa na akili. Kumbe pumzi inatoa vitu viwili, inatoa uhai, inatoa na akili. Kwa hiyo anaweza akakupulizia pumzi yake ikaingia akili yake, ukaambiwa ise ana akili kama bibi yake. Ni bibi ndio anaishi ndani huko. Yaani anaishi kama bibi yake, mawazo yake, mipango yake kama bibi yake. Ana uhai wa bibi, ana akili ya bibi. Bibi alimpulizia. Sasa hivi unaweza ukapuliziwa ndotoni au ukapuliziwa mwilini. Alipokupulizia alikuwekea akili yake, alipokupulizia akakuwekea uhai wake. Sema leo, kila uhai na kila akili iliyoingia ndani yangu ama katika uzao wangu kupitia pumzi, ninauagiza huo uhai na hiyo akili ianze kutoka, ianze kutoka katika jina la Yesu. Uhai wa namna yoyote, pumzi ya namna yoyote iliyonipa uhai, iliyonipa akili, ninaitoa hiyo pumzi ndani yangu, na iamuru itoke hiyo pumzi ndani yangu, na iamuru itoke hiyo pumzi ndani yangu, niachiliwe kuanzia sasa, niachiliwe kuanzia sasa. Ewe roho ya pumzi kutoka kwa awaye yoyote, mwana wa Ibilisi, joka yoyote aliyepuliza pumzi yake ndani yangu, ninaiagiza hiyo pumzi itoke, huo uhai utoke, na hiyo akili itoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninauagiza kila uhai, kila akili ianze kuniachia, ianze kuniachia. Leo ninapokea pumzi ya uhai yenye akili kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Yehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ule uhai wa kipepo, ile pumzi ya kipepo ianze kuniachia, ianze kuniachia, na magonjwa yake, na magonjwa yake, na mauti yake itoke ndani yangu, itoke ndani yangu. Ile pumzi iliyoingia ikasababisha asma, ikasababisha asma, ama tatizo la kifua, ama tatizo la moyo, na iamuru hiyo pumzi, na iamuru hiyo pumzi itoke na ugonjwa wake, itoke na ugonjwa wake, itoke na mauti yake, Sasa hivi, sasa hivi ianze kutoka, ianze kutoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, iniachie, iniachie kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, itoke ndani yangu nami niachiliwe, na ukataa uhai wao na ikataa akili yao kwa damu ya Yesu. Unaona, anasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi unipa akili. Kumbe pumzi inaweza ikatoa akili ama ikakupa akili. Angalia Ayubu 34 na mstari wake wa 14. Ayubu 34. Ayubu 34 mstari wa 14. Imeandikwa, kama akimwekea mtu moyo wake, akimwekea mtu nini? Kumbe unaweza ukawekewa moyo ambao sio wako. Muulize mwenzio, una moyo wa nani wewe? Sikia tu mtu anaambiwa ana moyo kama wa bibi yake. Ana moyo, umewekewa moyo wake. Kama akimwekea mtu moyo wake, akijikusanyia roho yake na pumzi yake. Kumbe mtu anaweza akaweka moyo wake ndani ya mtu mwingine, akaikusanya pumzi yake na uhai wake na roho yake ndani ya mtu mwingine, akaishi ndani yako. Yaani kajikusanyia roho na pumzi na moyo. Maana yake moyo wa bibi, roho ya bibi, pumzi ya bibi. Roho ya shangazi, pumzi ya shangazi, moyo wa shangazi. Roho ya mjomba, pumzi ya mjomba, moyo wa mjomba. Tunasema tatizo la moyo la babu yake na yeye analo vile vile. Kumbe kawekewa moyo wa babu yake. Shida hii ilimpataga baba yake. Kumbe baba yake kajikusanyia moyo, pumzi na roho, kakaa ndani yako. Wewe unasema tulina shida ya kulisi, au shida hii iliwahi kumpata baba ama iliwahi kumpata fulani kwenye ukoo ama kwenye familia. Kumbe kajikusanyia, kajiwekea pumzi humo ndani. Amina, amina. Amina, amina. Uulize mwenzio, nani kajikusanya ndani yako? Wewe subiri dakika chache tu, utaona anaishiwa pumzi. Yaani moyo sio wake. Wewe unasikia tu analalamika na tatizo la moyo. Unajiuliza tatizo hili kalipata wapi? Kawekewa, kapandiwa tatizo la moyo. Anaambiwa moyo umekuwa mkubwa. Yaani wewe mdogo kuliko moyo. Unajiuliza moyo umekuwaje mkubwa? Kwani Mungu hajui huyu mtoto kwa kadri anavyokuwa ndio moyo unatakiwa ukue? Kwa nini moyo umekuwa mkubwa kuliko uwezo wake? Maana yake kuna mtu amemwekea moyo ambao sio saizi yake. Sema leo ule moyo uliowekewa tunaung'oa kwa jina la Yesu. Tunakurudishia moyo wako. Mtu yeyote mwenye tatizo la moyo, umeenda kupima ukaambiwa moyo mkubwa, omba. Ni mtu kajikusanyia moyo wake, kaupanda humo, afu moyo wako unatumika kwingine. Moyo ni kama memory card ya mtu. Moyo ndio unabeba ujumbe wa Mungu. Moyo ndio unabeba taarifa zote za kimungu, mawazo yote ya mafanikio yako huwa Mungu anaweka kwenye moyo. Ndio maana Mungu akasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyoweza kuvilinda. Akifanikiwa kukuibia moyo, ndo ameiba maisha yako. Watu wa IT watasema ameiba seva, ambayo ndio ina kumbukumbu zako zote, ina mambo yako yote, wameichomoa. Wewe upo hapo ni kopo tu, seva huna. Wanasema tu moyo mkubwa, moyo umetanuka, si moyo unaichi. Wamegusa, wamechomoa. Yesu anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyoweza kuvilinda. Vingine vyote vilinde, lakini moyo ni zaidi.
Akigusa moyo ndio kagusa kila kitu. Watu pia wanaweza wakabadilishiwa moyo wakawekewa moyo wa mnyama. Muda ukitosha nitakuonyesha andiko, na akawekewa moyo wa simba. Anakuwa na hasira, akiwa na hasira, unaona unajua kuona mtoto ana hasira hadi anasaga meno. Au mtu ana hasira, lakini ukijiuliza kitu chenyewe yani ni cha kawaida, lakini akianza kuongea yani kwanza mwingine na jasho linamtoka hadi anatetemeka. Moyo sio wake. Kama una hasira ya namna hiyo, moyo sio wako. Shabadilishiwa. Umewekewa moyo wa simba. Mtu anawekewa moyo wa simba anakuwa na hasira. Kwanza akianza kuongea unamuona yani anaongea misuli imemtoka, jasho linamtoka, anasaga meno, kifua kinajaa nini? Moyo wa simba. Kawekewa moyo wa mnyama. Sema leo, kila moyo uliobadilishwa, kila moyo uliobadilishwa ninaenda kuung'oa kwa jina la Yesu. Ninaenda kuung'oa kwa jina la Yesu. Moyo wa namna yote wa kishetani, moyo wa aina yote wa kishetani niliyowekewa, moyo wa mnyama, moyo wa mnyama, leo ung'oke, leo ung'oke, sasa hivi, sasa hivi. Ewe joka, ewe joka uliyenibadilishia moyo wangu, uliyenibadilishia moyo wangu, leo ninaung'oa huo moyo, leo ninaung'oa huo moyo, leo ninaung'oa huo moyo sasa hivi. Ung'oke moyo wa mnyama niliyowekewa, ninaung'oa sasa hivi, ninaung'oa sasa hivi. Ewe moyo wa simba, ewe moyo wa simba, ninakuagiza ng'oka, ng'oka, ng'oka sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ninang'oa, ninang'oa, ninaung'oa kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja weka mkono wako kifuani. Huyu ana moyo wa mnyama huyu. Moyo wa mnyama utoke haraka. Toka. Toa moyo huu. Toa. Leta moyo wake. Nimesema leta moyo wake haraka. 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 Naamuru hii hewa anayoivuta, pumzi anayoivuta ilete uhai wa Kristo. Usipovuta unakufa. Yaani hii inaitwa ukikimbia nchale, ukisimama nchale. Ukivuta hii pumzi, uhai wa Kristo unaingia na unaachia moyo wake. Unataka moyo wake. Moyo wake leta. Leta. Nakuhesabia mpaka 3. Mwachie anisikilize. Moyo ndio umebeba taarifa za kweli, taarifa sahihi za mbinguni. Sawa. Toka sasa. Leta moyo wake. Leta moyo wake. Sasa hivi. Sasa hivi. Moja, hautajificha. Mbili, sema Bwana Yesu, ninaomba, ninaomba pumzi ninayoivuta iwe ni pumzi yako, iingie ndani yangu sasa hivi. Sema ninavuta pumzi ya uhai, inipe akili, inipe akili na ufahamu na uelewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navuta pumzi yenye akili, navuta pumzi yenye akili, iingize akili ndani yangu, iingize ufahamu ndani yangu, iingize uhai ndani yangu katika jina la Yesu. Yeyote aliyenichukua akili, aliyeniibia akili kwa njia ya pumzi, kwa njia ya pumzi, leo, leo, sasa hivi, sasa hivi navuta hiyo pumzi, navuta pumzi ya uhai ya Kristo sasa hivi, uhai wa Kristo Uingie ndani yangu. Uzima wa Kristo uingie ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mashetani wote, majini wote walioingia ndani yangu kwa pumzi za uchawi, pumzi za kishetani, leo ninautoa huo uhai kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ehe, tuendelee kidogo hapo. Hebu angalia Ayubu 41. Ayubu sura 41 mstari wa 21. Imeandikwa, pumzi zake huwasha makaa na miali ya moto hutoka kinywani mwake. Kumbe pumzi inaweza ikateketeza. Ukaona mtu tu ameipulizia biashara yako, amepulizia kitu fulani, hicho kitu kashangaa kikateketea, hiyo biashara ikafa, kwa sababu ndani ya pumzi kunaweza kukatoa miali ya moto. Anasema tukumbe ndio biashara yako. Anasema isee, unamwona kama anapuliza puliza. Unasema hivi anapiga miluzi, anafanya nini? Apigi miluzi, anapuliza kitu. Anapuliza kwa namna rohoni, ile pumzi inatoa makaa ya moto, inawasha moto. Anasema anakuwa ananuia hiyo pumzi yake kwamba iteketee hii biashara, ife hii biashara. Ndio mtu anashangaa kila ukianza biashara kuna mtu fulani akija kwenye biashara yako, akija ofisini kwako, ghafla hiyo biashara inakufa. Kwa sababu akija anakuja kupuliza, anapuliza, anateketeza biashara. Ule moto unaowaka unawaka rohoni, unaiteketeza rohoni, biashara inakufa, kazi inakufa, mahusiano yanakufa. Amen, amen. Angalia Isaya sura ya 11. Isaya sura ya 11 na mstari wake wa 4. Isaya 11 mstari wa 4. Imeandikwa, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Sema, kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Kumbe pumzi inaweza ikaua. Pumzi inaweza ikaua. Kwamba unaachilia hii pumzi ikaue wabaya wote wanaonitafuta, wabaya wote wanaoniwinda, wote wanaonia mabaya, wote wanaonizunguka kwa namna yote. Naachilia pumzi ikaue wabaya. Wale wabaya wanaanza kuangamia. Amina, amina. Sema, kwa pumzi ya Bwana wabaya waanze kuangamia, wabaya waanze kufa, wabaya waanze kuteketea. Isaya sura 40 mstari wa 7. Isaya 40 mstari wa 7. Imeandikwa, majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Eti pumzi inapita juu, majani yanaanza kukauka, maua yanakauka, eti kwa sababu pumzi ya Bwana imepita. Kumbe pumzi inaweza ikapita juu ya biashara yako. Imetumwa, yeye yupo huku, biashara yako iko Sengerema. Anasema tu naiamuru pumzi yangu iende. Ile pumzi inavyoenda inateketeza. Sema leo, leo, mahala popote, mahala popote penye biashara za kichawi, shughuli za kichawi zinazonitesa, zinazonirudisha nyuma, naamuru pumzi yangu iende, iende kuteketeza, iende kunyausha, iende kukausha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na wale wote walioachilia pumzi yao juu ya biashara yangu hata ikafa, juu ya kazi yangu hata ikafa, leo ninaamuru uhai, ninaamuru uhai Kwenye ile biashara, kwenye ile kazi, katika jina la Yesu. Mwangalieni huyu anaenda kule, anaondoka, amezungukia huku nyuma, yupo nyuma huko, ndio anatoroka hivyo, yaani pole pole, kaombewa, kainuka. Mimi namwangalia tu huyo, kaanza kuondoka pole pole, anafika hapo, asiende msalani, akakunja zake kona huyo. Yaani ana hekima kweli, kaona hata nikiivua hii kanga ya kanisa atanijua. Anaondoka na kanga pole pole, yaani kana kwamba anaenda msalani. Hiyo inaitwa hekima ya kuzimu au janja ya kuzimu. Na sasa amekutana na janja ya mbinguni. Ima ya manduru shapa ya mandu ikapa ya manduru kapa ya manduru shapa pira pakapu ya manduru shapa ya mandu ikapa ya manduru shapa pera tukupu ya manduru shakapa ya mandu pesha talama kapu yanduru shapa ya manda ikapa ya manduru shapa ya mama peria mashaturunu kapa ya manduru shapi ikapu yandarada shapa ya kapu imundu ya kapa yandarada shapurunu kapa pelimo shapa yanduru shapa ya mandu imaya tukupu yanduru shapa yada elima shakupu yanduru shapa. Aha. Anaweka ili apigane au? Mwambie hii suti imetoka Uturuki, aiachie. Shandu ya makapa ya manduru shapa. Sema pumzi ya uhai, pumzi ya uhai wa Kristo Yesu ianze kuingia ndani yangu, ianze kuingia ndani yangu, inipe akili, inipe akili, inipe ufahamu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia pumzi ya uhai, ninaachilia pumzi ya uhai iingie ndani yangu, uhai wa aina yote, wa kishetani, wa kichawi, wa kimizimu, ninauamuru utoke, ninauamuru utoke, ninauamuru utoke. Huo uhai wa kipepo, huo uhai wa kipepo sasa hivi utoke. Maana yake hata andiko au neno la Mungu lina pumzi. Hebu angalia Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Alafu tumalizie tufanye maombi. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kumbe andiko linatakiwa liwe na pumzi ya Mungu. Likiwa halina pumzi ya Mungu ni neno tu la mhubiri, ni neno tu la huyo mwanadamu anayelifundisha. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Ndio unaweza ukaenda kwenye ibada ukasikia mahubiri yamekuumiza moyo, yameuchoma moyo, umeonywa, yaani umekemewa kupitia hayo mafundisho. Maana yake lina pumzi ya Mungu, limefanya kuja kukuonya na kwa kuwaongoza. Kumbe andiko lenye pumzi linaweza likakuongoza. Na kwa kuwaadibisha katika haki, kuwaadibisha katika haki. Soma Ufunuo 13 mstari wa 15. Ufunuo 13 mstari wa 15. Ufunuo 13 na mstari wake wa 15. Tusome kwa pamoja andiko hili. Ufunuo 13 Na mstari wake wa 15. Ufunuo 13 na mstari wake wa 15. Wewe. Wewe. Chapkisha basi. Basi naweka mkono wangu hapo. Hapo kifuani naweka. Unatamani kunikamata? Nikamate basi. Nishike kama unaweza. Nishike tu hata nguo. Nishike tu hata nguo. Labda hasira zako zinaweza zikapungua. Naona unanikazia mdomo, unanikazia macho. Basi nashika kifua. Ukishindwa kunigusa mimi nakugusa wewe. Toka haraka. Toka na asma yako. Toka na asma yako. Harakisha. Tusome Ufunuo 13 mstari wake wa 15. Ufunuo 13 mstari wake wa 15. Akapewa, yani kulikuwa na lisanamu la mnyama, limdoli likubwa, lisanamu limekaa kama lisanamu lile la pale Moshi, kama lisanamu lile la pale Dar es Salaam Posta, lakini ni lisanamu la mnyama limewekwa labda mahali fulani barabarani. Sasa akapewa uwezo aende kwenye pua za lile sanamu apulize. Akipuliza ile pumzi, ile sanamu kuji likawa tena sio sanamu. Nashangaa sanamu hilo linaanza keche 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 keche. Unaona? Ndio ile nikwambia kwamba ana uwezo akapuliza pumzi kwenye sanamu, pumzi kwenye kiumbe fulani kikawa na uhai. Hujai kukutana na paka au mnyama fulani unataka kumpiga, unamwona yuko mahali fulani ametulia. Wewe ukiongea tu jiwe lipo wapi nimpige, anakuangalia. Unatafuta jiwe, ukipata jiwe huyo anaondoka. Ukitaka kumsogelea spidi inaongezeka. Angalia, kuangalia lakini spidi inaongezeka. Ana akili. Kuna pumzi amepuliziwa ya kibinadamu, anakusikia, anakuelewa, anakutambua. Kwa sababu ya ile pumzi aliyopuliziwa. Amina, amina. Hebu tuisome tena kwa pamoja. 2, 3.
Hata ile sanamu ya mnyama inene.
Hivi ni hawana Biblia watu au wana mgomo wao tu? Kwa sababu ya pumzi nimeichokonoa, sasa wamekwazika. Hebu kama una pumzi ya babu yako, hebu soma vizuri sasa. Soma kwa sauti kabisa. 2, 3. Akapewa kutia uwezo wa kutia pumzi katika nini? Katika nini? Kwa hiyo kumbe anaweza akawa na uwezo akiipulizia sanamu fulani, sanamu inaongea. Unasema nimeongeleshwa na sanamu. Nanichungulia. Hata huko pia nipo. Na huko pia nipo. Na huku nipo. Ukifumba macho mimi natokezeaga ndani.
Yesu mwenyewe alifunga milango akina Petro akajikuta uko naye chumba ndani huko sebleni sijui wapi. Na mimi utanikuta ndani tu. Toka ndani yake. Nimekung'ang'ania. Hata wewe mwenyewe umening'ang'ania. Tumeng'ang'aniana. Eti mbona umening'ang'ania? Mimi nang'ang'aniaga wageni. Kama wewe ndo mara ya kwanza umekuja leo, nitakung'ang'ania leo mpaka unijue. Eti mimi sinang'ang'aniaga wageni. Sasa ujibu na wewe. Anakataa anasema ni mwenyeji au? Mshike vizuri. Anatafuta mnyonge, naenda anakamata tu anakaba watu ovyo. Umeona? Kumbe watu wanaweza wakapewa uhai. Ni joka kapewa uwezo wa kupuliza pumzi kwenye sanamu fulani fulani. Akipuliza ile sanamu inapata uhai, inatembea. Utashangaa siku moja mdoli wako unakusemesha, mbona hujawahi kunifuaga? Nauambia tu kama umeweza kunisemesha ukaogage mwenyewe. Mjibu tu, kama umeweza kunisemesha bafuni pia unapajua, nenda. Alafu uko busy na TV na wewe unauacha huo mdoli unaangalia zako TV, si ndio? Ukimsemesha na wewe usemeshe. Kama umeweza kunisemesha, nenda bafuni kaogage mwenyewe. Alafu anakuona una time na yeye unaendelea zako. Hautakukamatia wapi? Ukisemesha na mdoli wako utafanyaje? Hata kama upajui nyumbani kwa baba utafika. Yaani nitakukuta tayari na ukuta usharuka. Umeona, kapewa uwezo wa kuipulizia pumzi sanamu. Kumbuka hata Mungu kwenye ile Mwanzo 2:7 tuliyoisoma Mwanzo, Mungu naye alitengeneza sanamu, alafu akaipulizia pumzi puani mwake, ile sanamu ikawa nafsi hai. Huyu naye akapewa uwezo wa kuipulizia sanamu pumzi, ile sanamu inakuwa nafsi hai. Manake wanatengeneza visanamu alafu wanavipulizia pumzi, vinakuwa na uhai, vinatumwa sasa kuja kuukaba. Wewe unafyeka majini, kumbe ni vimdoli vimetengenezwa, vimebumbwa mahali fulani, ndio jeshi lake. Ametengeneza kikosi chake cha mamidoli, alafu anavipulizia pumzi. Kwa usiku anavituma, hichi kinaenda kwa fulani, hichi kinaenda kwa fulani, hichi kinaenda kwa fulani, vinaenda. Wachawi wanaweza wakafanya hivyo. Wewe ukawa unapambana. Ni kama hivi, unaona jeshi la Marekani, ndege zake asilimia kubwa za vita zinaongozwa na marobot. Na ukisikia ndege za Marekani zimetunguliwa, unashangaa mna wanajeshi waliokufa. Najiuliza kwa nini wanajeshi wake hawafi? Ndege zinaongozwa na marobot. Ukimwona ni mtu kabisa ana nyama. Yaani ametengeneza ni mtu ana nyama kabisa na kila kitu. Na hadi kipindi fulani kama sio Bill Clinton, mmoja wa rais, alikuwa analindwa na viumbe vya namna hiyo, ambao ukiwaona unajua ni wanadamu, wanavaa kabisa combat za jeshi na ni marefu na ni mabouncer, hilo ni ya kutengeneza. Hawana roho tu. Kwa hiyo yenyewe anapoenda rais inakuwa imeshapewa memory yake aliyowekewa, inakuwa kama ina control kwamba rais asisogelee na fulani, asifanyie hivi, asifanyie hivi, asifanyie hivi. Kwa hiyo ukimsogelea lenyewe linakuja mbele pale, linakwambia toka. Linaongea kabisa. Linakuondoa, afu linarudi kwenye sehemu yake. Anatembea naye mahali na wanapiga story. Wewe ukiona unajua anaongea na mtu lakini sio mtu. Ndio yale ilikuwa yanaongoza ndege za jeshi mpaka leo za Kimarekani. Kwa hiyo anatengeneza, walichoshindwa kuweka ni uhai. Ana uhai. Kwa hiyo vinaweza vikabumbwa mtu fulani, mchawi anavituma, anatengeneza jeshi lake, amebumba vitu, anavituma. Wewe ndio unapambana navyo, ndio vinakutesa kweli. Kumbe ni vimdoli vimepuliziwa pumzi ya uhai.
Amina, amina. Amina, amina. Haya, tuombe leo. Kwanza tutaomba kuondoa kila uhai wa kipepo na akili ya kipepo iliyokuja kupitia pumzi. Alafu baadaye tunatuma pumzi kwa ndugu zetu ambao ni wagonjwa, wadhaifu, walio mahali popote. Sisi tunatuma pumzi. Ukituma pumzi ya uhai inaenda. Mimi hapa napuliza tu, mtu anakurupuka kule mapepo. Maana yake napuliza kwenye maiki, lakini napulizia kwenye pua yake. Uhai unaingia. Ile pumzi nyingine inatoka. Kwa hiyo tukianza kuomba tunasema tunatuma pumzi ya uhai imfuate, tunaondoa uhai wa TB, nini nini, tunaondoa yale magonjwa. Na kama hata wewe upo hapa una udhaifu wowote, naambia tu ewe roho ya udhaifu fulani, ugonjwa fulani, unaondoka kwa pumzi ya Mungu na unatoka. Amina, amina. Amina, amina. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako, itamkie hiyo sadaka. Amen. Kila mmoja itamkie hiyo sadaka, alafu mimi niiombee. Tamkie sadaka yako, alafu mimi niiombee. Unapoitamkia sadaka, manake tunaposema sadaka inaongea, sadaka inazungumza, ni yale maneno uliyoyasemea, uliyoitamkia, ndio inakuwa vile vile. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno hili katika jina lako takatifu na kwa damu yako ya thamani, na kwa damu yako ya thamani, ninaomba leo kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, neno lako, neno lako likawe hai ndani yangu, maana imeandikwa, maneno niwaambiayo ni roho tena itiayo uzima, tena itiayo uzima. Ninaomba maneno haya yawe ni roho ya uzima ndani yangu, ndani yangu, ili chochote kilichoniingia katika maisha yangu kitoke leo, kitoke leo, kitoke leo, sasa hivi, sasa hivi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya uhai na akili iingie ndani yangu na idhihirike, na idhihirike ile akili niliyowekewa na moyo niliyowekewa ambao si wa kwangu, ambao si wa kwangu, leo, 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 sasa hivi, sasa hivi ing'oke hiyo roho na huo moyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mashetani, majini, mapepo na moyo wa mnyama, na moyo wa mnyama ung'oke kuanzia sasa, ung'oke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ule moyo walioniwekea, ule moyo walionipandia, leo ninaung'oa, na ile akili walioniwekea kutokana na pumzi walionipulizia, leo ile akili itoke, leo ile akili itoke. Napokea akili njema, napokea akili mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.